Ulishawahi kukutana na mtu anakutia moyo juu ya changamoto ambayo wote mko nayo, anakuambia usilie, alafu yeye pia anatafuta uchochoro mahali anajificha, anaanza kulia? Hamjawahi kuona mtu kwenye msiba anawanyamazisha wengine, alafu yeye anajificha ndani au chumbani, alafu analia sana? Kuna watu ambao wanatutia moyo kwenye mambo ambayo hata wao wameshindwa kuyabeba, hata wao hawayawezi, ila wameshindwa kuexpose kwetu kwamba yale mambo hawayawezi. Unasema mtumishi, imekaje? Kwa sababu Musa wakiwa mbele ya bahari ya Shamu, baada ya wana wa Israeli kumnung'unikia Musa wakilalamika kwamba ni bora wangebaki Misri ambako ndako kulikuwa kuna makaburi ya wao kuzikiwa. Wakati wana wa Israeli wakiwa wamekata tamaa, Musa anasimama kuwatia moyo wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 13 na 14 anawaambia, msiogope e Israeli, hao Wamisri mnaowaona hamtawaona tena milele. Anasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Lakini baada ya hapo ninakuhakikishia kwamba Musa alilia kwa sababu kwenye mstari wa 15 Mungu anamwambia usinililie mimi. Manake Musa aliwatia moyo wana wa Israeli katika mstari wa 13 na 14. Baada ya hapo na yeye akaenda kulia. Manake ni kwamba kuna watu wanaweza wakasimama wakakutia moyo, matatizo ambayo wewe unapitia hata wao yamewashinda. Usiwe tu mtu wa kuishia kutiwa moyo, lakini kuwa mtu pia wa kutengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu. Mchungaji wako anaweza akakutia moyo juu ya kitu fulani ambacho hata yeye hawezi kukibeba. Maana yake ni nini? Shida haiko kwa mchungaji wako, shida iko kwako wewe pia. Wewe pia unatakiwa utengeneze mahusiano yako imara na Mungu. Ikitokea mchungaji wako kuna mahali amelegalega, wewe unaweza ukasimama.